Wakristo, tunaitwa Wakristo. Wakristo hatutapata mbinguni, hatutaingia mbinguni. Wanaoingia mbinguni ni wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni wale wanaotembea na kufanya kusudi la Mungu. Amen. Na ukisikia tu Paulo anazungumzia kuhusu wana wa Mungu, wana wa Mungu. Kwa hiyo kujificha kutasababisha ukwame mali, kwa sababu sisi wote tuna siku ambayo Mungu ameshatuandikia, tuna miaka ambayo ameshatuandikia. Itakuwa kama wizi, na imekupata na hujajitayarisha bado. Huku mtu wa kanisa unaabudu kila ambacho haujui, unatembea na majina kama wao kwa madhabahu yao kumeandika majina, lakini hawajui kile wanacho abudu. Amen. Kwa ajili wakati unakiri makosa yako, ndipo utatoka mu identity uliopewa, utaingia kwa identity ya Mungu. Wakati tulipokuwa wajinga, tulikuwa tunaitwa wamalaya na identity, tulikuwa tunaitwa walevi na identity, tulikuwa tunaitwa waizi na identity, tulikuwa tunaitwa, kuna majina tulikuwa tunapewa. Hiyo kwa ajili watu wakupate direct, wanakupata kupitia matendo, jina lako. Amen. Sasa wakati ambapo tunakiri, tunakuja sasa kwa Yesu, ndiye anatupa jina letu la kweli, identity ya kweli. Kwa hiyo utaitwa mwanafunzi kweli kweli, utaitwa mtumishi kweli kweli, utaitwa Mkristo kweli kweli. Kuitwa Mkristo si kuja kanisa. Kuitwa Mkristo ni maisha. Inatakiwa watu waone kwamba umebadilika, watu wakuone kwamba kuna utofauti, watu waone kwamba kuna vile umevua, watu waone kwamba umewaacha. Kuna watu ambayo unaachana nao kwa sababu mku wote majina moja. Amen. Bwana Yesu apewe sifa kabisa. Inatakiwa upate identity. Kwa ajili kupata jina mpya, identity mpya, inatakiwa sasa ukue kiroho, ukubali Yesu Kristo ikaa ndani mwako na wewe ikaa ndani mwake. Ndipo utaitwa Mkristo kweli, ndipo utaitwa mwanafunzi kweli. Unaweza kuwa muhuduma, lakini huku muhuduma wa shetani, kwa faida ya shetani, kwa sababu bado haujapewa identity mzuri ambayo ni ya mwana wa Mungu, lakini unatumika kwa kusudi. Amen.
Amen.
Kwa sababu huduma yote tunayofanya ina uungu ndani. Kama ni shetani atakutumia kabisa, wewe si wa kwanza. Amen.
Amen.
Kabisa si wewe wa kwanza. Biblia iko. Paulo alikutana naye, alikuwa anapea watu wake faida. Kwa hiyo si yeye alikuwa muombezi kabisa suku, lakini ndani mwake kuna uungu ambaye alikuwa naye ili kuangusha sana watumishi wa Mungu wa kweli. Haijalishi experience, na alikuwa nabii wa kweli, alikuwa mwombezi wa kweli, kwa sababu alikuwa mlango wa kwanza, mstari wa kwanza, lakini alikuja kutangulika ya kwamba hapana, injapo umefanya, injapo umetumika, kuna mahali ambapo hawakanyagaki.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Injapo wametumika, injapo wamefanya, lakini kwako hawataweza.
Amen.
Paulo hawakuweza kwake kwa sababu Yesu alikaa ndani mwake, ye ndani mwake alikuwa mtiifu, anamtumikia katika ukweli. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tusomee kitabu ya Yohana 15:7 hadi 13. Inatakiwa ukuwa na identity ndani ya Yesu.
Kitabu Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari ndogo wa 7 hadi 13. Ninyi mkikaa ndani yangu.
Nyinyi mkikaa ndani, si ndani ya kanisa, si ndani ya jini, ndani ya Yesu. Umekaa hii kanisa, sisi ndio tulianzia kanisa. Sasa viwango kani ulivyo? Mimi niliokoka kuanzia niko na miaka 40 kwa wokovu. Viwango kani wiko? Kwa sababu yoyote ambayo Yesu anikaa ndani mwake, kuna uungu unaonekana, kuna jina, kuna identity unapewa.
Amen. Amen. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Hapo kuna kanuni, kwa sababu tunaomba atupokee, kwa sababu ule tunayoomba haiko nasi. Na tuliposoma katika Matendo ya Mitume tunaona ya kwamba Mungu tunayotafuta haiko mbali, iko karibu.
Amen.
Iko karibu.
Amen.
Lakini kinachomfanya akuwe mbali, kwa sababu mavazi tumevua, hatumupate, hatumuone, hatuguse, ni dhambi inatutenga na yeye.
Amen.
Lakini akikaa ndani mwetu na neno lake, kuna wingi hatuna na neno la Mungu, tuna maneno ya watu.
Amen.
Hivi ninakuhubiri tu, nikuweke mfano, umechukua mifano, njoo imekuwa mahubiri yako ya mifano, lakini kukumbusha mtu miandiko imesema haujui. Amen.
Amen.
Hata ukiomba maombi bila kusema neno la Mungu linasema, hayo maombi yako haina nguvu.
Amen.
Inatakiwa uguse neno la Mungu likuwa ndani mwako kwa wingi, si experience.
Amen. Amen.
Hello.
Amen.
Si experience. Lakini Yesu akikaa ndani mwako, si Yesu peke yake, na neno lake likaa ndani mwako. Mtu ambaye ako na neno, jambo la kwanza ni mtiifu. Ukiona mtu ambaye si mtiifu, elewa, kwa sababu shetani alama yake hakukuwa mtiifu na Mungu. Ndio kwa maana alifukuzwa, alikimbishwa na wenzake ambaye waliona kwamba huyu amekuwa Alshababu, alienda wakamfukuza. Amen. Na sisi pia, mtu ambaye Yesu ako ndani mwake na neno la Mungu liko ndani mwake, utaona utiifu, ni mnyenyekevu, ni mwaminifu, ni mkweli.
Amen.
Kanisa la Mungu, ninawaambia hivi, mali ambapo watu ambaye hawana na ukweli, watu ambaye si waaminifu ni Wakristo. Pigia Yesu makofi. Mahali ambapo pana mchezo sana ni Wakristo. Ni kumaanisha kwamba tunaomba kila ambacho hatujui. Ndio kwa maana tukiomba maombi yetu haifiki, yeye hatujui, yeye hatujui. Kwa hiyo tunaona wanaofaulu, wanaoendelea, tunasema kwamba wana uchawi, Wana vitu fulani. Gisi kana amepona, gisi ameombea mtu, yeye Mungu anayoomba yako tofauti na wetu. Ni kwa sababu yoyote anokuwa na Yesu ndani mwake, neno lake ndani mwake, uombe lolote. Maombi tunayoomba ndiye yanatusogeza karibu na Mungu.
Amen.
Ukiomba unamsogelea ili msungumuze.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unapomsogelea mnazungumza naye, inatakiwa akujibu kwa sababu wewe ni mwana.
Amen.
Halo?
Amen.
Mwana haiangalia miaka unayo. Yaani nakwambia ukweli. Acha nikuambie mfano. Nina kijana wangu ameshaoa. Lakini niliposema kwamba mwisho wa mwaka watoto wangu wafurahi, kwa sababu niliwaahidi tutafurahi na nyinyi. Lakini na yeye alisema na mimi niko na mke wangu. Ni haki yake kwa sababu ni mwana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haijalishi miaka unayo, kama huku mwana, omba lolote unalotaka, baba yako atafanya, kwa sababu baba anopenda watoto wake anajituma, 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 halale na sinzie.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo kuna mahali ambapo ule tunayoomba si baba. Amen.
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 Yeah. Baba yangu bado ako hai, lakini unasikia kwamba ngoja wewe ni mtoto ninakusaidia. Ha? Ananiita mtoto, anakusaidia. Juzi amejenga nyumba mahali palipaki, anasema nimejenga nyumba, nimeshaweka na ninaingiza mtu, si ni pesa yako? Nikamwambia umejenga kwangu hauniambii. Anasema wewe ni mtoto kidogo, haujui kitu. Amen.
Amen.
Basi mwana kama huku na baba huku ndani ya moyo wake atakutendea yote. Haiangalie kile unacho, haiangalie miaka unayo, lakini atazidi kukubariki, atazidi kukupigania, atazidi kukujibu.
Amen. Amen. Amen.
Maombi yetu haijibiki kwa sababu sisi si wana. Sisi ni Wakristo.
Amen.
Tunaabudu kile ambacho hatujui. Lakini Paulo anazungumzia kuhusu mwana. Halo?
Amen.
Mungu akuwezeshe utoke viwango vya kuita Mkristo, kwa sababu Ukristo ni maisha. Watu waone maisha unayo.
Amen.
Watu wanaongea nini? Hatutaki kile wewe unachoongea. Tunataka watu waongee. Tukikua hivyo, mchawi aweze kukusogelea, kwa sababu Mungu uko ndani mwako.
Amen. Amen.
Kuna mtu atakuroga.
Ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Aha.
Hivyo utukuzwa Baba yangu, kwa vile mzavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Aha.
Kama vile Baba alivyonipenda mimi.
Kama vile baba, acha nikuambie watu wa Mungu, hijapo wazazi wako hawakukupenda na wao utapenda watoto wako kabisa. Amen.
Amen.
Kabisa. Lakini kama Mungu alikupa neema akakupa wazazi, bado walikupenda, walikusomesha, hawakutembea na viatu, walitembea miguu, wengine wakavua miguu, viatu ya miguu ya gari, ili wewe ukue, ili wewe usome. Inatakiwa na wewe umanifeste ile upendo kwa watoto wako uliozaa.
Amen.
Jitume pia, usiachilie watoto wako wanalelea na uncle na shosho na auntie. Amen.
Yesu anaongea, anapresent, kwa sababu Yesu hawezi kupresent upendo kwa watoto injapo hajaonesha upendo ambaye ako nayo na baba yake.
Amen.
Hawezi kuongelea upendo usipojua dhamana ya upendo. Upendo ni sacrifice. Upendo ni kujitoa. Kama umependa Mungu, umependa huduma, kile Mungu amekupa, unajitoa. Lakini kama hujapewa kitu, hapana, hauwezi kujitoa, unataka ubembelezwe. Halo?
Amen. Nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu.
Mwikaa katika upendo.
Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu.
Unasikia watu wa Mungu, hapo ndipo pana Paulo, Yesu alipokuwa anazungumzia mambo ya upendo, anazungumzia kuhusu upendo yeye peke yake aliyoona kwa baba yake, na baba akamwekea sheria, akazidi kuwa mtifu na hiyo sheria, naye pia akaanza kuonesha watoto kielelezo ya kwamba na nyinyi mkifuata hiyo njia, na nyinyi mtakuwa poa. Bahati mbaya umezaliwa na mama mjanja, mtoto anakuwa mjanja. Bahati mbaya umezaliwa na baba mlevi, watoto wanakuwa walevi. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kanisa tuna kazi, kanisa tuna kazi. Kwa sababu kanisa hatuko hapa kwa ajili ya baraka. Kanisa tuko kwa ajili ya kubadilisha. Lengo kuu ya kanisa kubadilisha. Hello?
Amen.
Yesu anapresent upendo, anaambia wanafunzi kwa sababu baba yake alimpenda. Kweli unampenda? Amekaa ndani mwako, neno lake iko ndani mwako, ama maneno. Kwa hiyo neno Yesu akikaa ndani mwako, uungu uko ndani mwako, mamlaka iko ndani mwako, nguvu ziko ndani mwako.
Amen. Amen.
Hautaitwa mtumishi kwa jina, lakini unaitwa mtumishi kwa kionesho cha Roho Mtakatifu.
Amen. Kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo niliyowaambia, ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Sikiliza sasa. Mahali popote auone sheria, mtumishi yote ayuko na sheria, mtoto yote ambaye aweke sheria bure. Amen.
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 Mahali popote hapana mipangio, shetani yuko mahali pale. Lakini mahali pana mipaka, pana mipaka, Mungu anatawala. Kwa sababu Mungu ni wa oda, Mungu ni wa mipangilio.
Amen.
Mungu anapenda heshima.
Amen.
Mungu anapenda mipaka. Na Yesu akasema kwa haya yote ninataka niwaachie sheria. Wewe mhudumu hauna sheria. Wewe mwana wa Mungu hauna sheria. Tambaruru, jiwaye, ruka ruka, hauna mipaka. Sisi wa Kristo, itoke pepo, itoke pepo, itoke pepo. Inasema Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi na wakina nani? Ndio kwa maana unaona shida zako zinazidi kuongezeka. Unaenda kukanyaga mahali ambapo hauna nguvu, uko empty, hauna uungu. Unaenda kugusa moto, ndio watasema ngoja tukuleme, ngoja. Gharama kani umelipa ili ufukuze pepo? Gharama kani? Amen. Gharama kani umelipa Ili upambane na uungu, uonekane, wajue demonstration, ukuwe mtu tofauti. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, baada ya mafunzo haya hautakuwa tena baridi hivyo.
Amen. Amen.
Mungu atakufanya utainuka, utakuwa fire, utakuwa fire.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wewe wanasukuma tu wheelbarrow, wewe unatembea na watu tu. Mungu akuwezeshe tembee na Mungu.
Amen.
Mungu akuwezeshe
Amen.
Amen.
utembee na Mungu.
Amen.
Ninapenda hiyo, inasema nini?
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Rudia hapo, rudia hapo. 12.
12. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Ndio hii. Mupenda. Unaona Yesu sasa ameupresent baba yake, ni mfano. Yesu sasa anawapresent, ni mfano. Upendo ambaye ako nayo kwa wao, kwa sababu anajitoa. Wao wanasinzia, yeye anaenda mlima anaomba. Wao wanakula wanashiba, yeye anafunga. Wao, yeye anaonesha ile upendo. Wakati vuruba inakuja anaenda anasimamisha. Yeye anaonesha ile upendo, na mwisho anakuja kusema sasa ninafika mkambi yenu na nyinyi mpendane. Amen.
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 Lakini Wakristo hatuna upendo. Mahali ambapo pamekuja fitina zaidi makanisani, kanisani si mzima, mahali panakuwa fitina, panakuwa uongo, ushuhuda ya uongo, pale panakuwa ugomvi, masengenyo, wizi, ukora, uongo, usharati, ni kanisani. Amseme mene, mmechoka.
Amen.
Sisema yenu, nimeongea, si niko mtandaoni. Naongea dunia mzima inasikia. Si yenu, mimi sijataja mtu, ninaongea dunia mzima. Kwa hiyo kama huko hapa unasema ni mimi siwezi kuponda muda kwa ajili yako, ninahubiri dunia mzima.
Amen.
Na kama wewe unajipata sibadilika, si Biblia imesema tubu.
Amen. Amen.
Tubu basi. Kama inakuuma tubu, wewe ni mgonjwa.
Amen. Amen. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu
Hakuna aliyekuwa na upendo wingi kuliko huyu.
wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Kama Yesu amekaa ndani mwako, amekupa gharama, inatakiwa sacrifice. Ninafurahia sana. Ninajua kuna watu ambayo wingi wanaongea ama huwa wanaongea ya kwamba nimeitwa na Mungu, yangu imeisha pale, siwezi kujitoa kwa sababu Yesu alijitoa. Ninakwambia kwamba utabaki hivyo, hautajazwa. Viwango ambavyo ulivyo inatakiwa kuongezea. Unapoongezeka ni kupitia kujitoa kwako, inatakiwa kuwa tofauti. Hawezi kuwa kama washirika, hawezi kuwa kama Wakristo, kwa sababu uko mtu kwa viwango vyako, uko jibu, uko kimbilio. Wakati unapotoa gharama, Mungu anakusogelea, kwa sababu unapenda Mungu aliyokuita na unapenda wale unaohudumia. Amen.
Amen.
Inatakiwa kuonesha upendo kwa mwito ambaye Mungu alikupa bila sababu. Kwa sababu ya Mungu ninaenda, kwa sababu ya Mungu ninaenda, kwa sababu ya Mungu ninafanya. Hiyo ni mwito yako. Ukifika hiyo viwango ni kumaanisha Yesu amekaa ndani mwako na neno lake ndani mwako.
Amen.
Anokuwa na neno la Mungu ni yule anoshika sheria, ndiye anakuwa mtifu. Halo. Halo.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini tunaona leo shida imekuja kanisa. Ni ngumu sana tuende tuhubiri wale wengine ambayo Hawajaingia kanisa wakuja kanisa, kwa sababu ukiona leo dunia iko ndani ya kanisa, wale wako ndani ya kanisa njoo wabaya kuliko wale wako nje. Ndio kwa maana wametuzuilia wale wako nje wakuje, hawawezi. Sasa tutaenda kufanya nini? Injapo yule hajabadilika. Zaidi ninyi wa vimbelembele, zaidi sisi wa huduma, zaidi sisi manabii tulipanda mlima siku 6, sisi tulifunga siku 30. Sisi ni waombezi. Hii kisauti kimekuwa kikubwa, au ni wabaya ndio sumu. Manake anakubembeleza, amejiona kama extra. Acha nikwambie, usijioneshe kile ulivyo, lakini kile Mungu ameweka ndani mwako kiongee. Kile Mungu ameweka ndani mwako kifanya kazi, ndiko kinaweza kuongea.
Amen.
Hello?
Amen.
Si experience. Kwa sababu Daudi alipopewa uungu, Goliath alikuwa na experience, hakuweza. Mtu anaokuwa na uungu aogopi. Pambana na ile uchawi uliotawala familia yenu. Tawala na hiyo maisha ya aibu kwa familia yenu.
Amen.
Tawala na ile roho ya umaskini kwa familia yenu. Tawala na ile roho ya usharati ya familia yenu. Tawala, simama, kataa, pinga, kwa sababu Mungu amekuinua, ameacha uungu ndani mwako.
Amen.
Usiogope. Amen.
Amen.
Lakini tukizidi kuwa Wakristo ambaye tunafanya dhambi, dhambi mshahara wake ni mauti. Kwa tunapozungumzia mauti, si kufa. Unaweza kuwa umesha kufa na unatembea kabisa. Amen. Kuna watu wamesha kufa wanatembea.
Amen.
Ni kumaanisha ulimwengu wa rohoni umesha kufa. Wanasema kuliko tukauwe tukaacha. Kuna ushuhuda moja nikuambie ili msomi atusomee katika kitabu cha Warumi 6. Dada moja wazazi wake wamefariki na akaenda kujipata kwa anko. Na anko huyu dada na miaka 12, na kuna jamaa mmoja mchawi ametongoza, si kutongoza tu, huyu anko amempea ule jamaa msichana wa miaka 12 by force, na akampa mimba na akasema utaambia watu. Dada akazaa. Kabla hajazaa anko akamwambia ukikataa huyu mzee mimi nakulani. Amen. Mimi nakulani. Na ule dada akatoroka akaenda. Sasa ni nini? Dada amezaa watoto 6, kila mtoto na baba, kila mtoto, kwa sababu anko alimwambia ukikataa huyu hautaoleka. Yeye anapewa mimba ameachwa, anapewa mimba ameachwa, amepewa mimba ameachwa. Hivi tunazungumza na wewe, mtoto wake wa kwanza ana miaka 30, yeye ana miaka 42, lakini ana watoto wengine, kila mtoto na baba. Sasa ana magonjwa ambaye hana mume ambaye wa kumsupport. Kifua. Sasa kifua inamfura na hiyo vitu vya kujimimia. Hawezi kufanya kazi, amekuwa na maisha ya mipaka na hana mume. Miaka 42, uso umezeka. Hapana, mi bado ni mdogo, niko na miaka 42, ndio unaanza kuvaa tumanguo tufupi. Hata ukivaa mfupi, lakini miguu yako ya mtoto wa miaka 22 na yako imekauka, haina vitamini tena. Lakini kuwa ndani ya Yesu Kristo, ukikuwa na upako, uko na miaka 50, lakini tunakuona kwamba uko na miaka 30, kwa sababu ndani ya Yesu mna amani, ndani ya Yesu Kristo mna furaha. Unakula kidheri lakini unajiona afya. Lakini ukikuwa huko utakula kidheri, roho yangu, roho yangu, roho yangu, roho yangu. Sikiliza kazi ya uchawi. Wametafuta mbinu, njia Ya kusema huyu tutampataje. Wanaharibu maisha yako kuanzia utotoni, wameona kile umebeba. Ndugu mmoja ndio alinipa, nilisikia vibaya sana. Ndugu amechumbia mwanamke miaka 10. Miaka ngapi? 10. Mwanaume ni mtafutaji. Ameoa msichana ule mwanamke, mwanaume akabarikiwa. Kuna wanawake, kuna watu ukikutana nao maishani mwako nyota yako inafanya kazi, na kuna watu unakutana nao unang'ang'ana kwa sababu ni wana utawala, kuna upepo fulani, kuna uungu fulani imekaa ndani mwao. Sasa angalia vita inavyomfuata. Amepata mwanamke mzuri, marafiki wote si marafiki. Mama amepata ujauzito, wamekaa vizuri, ujauzito inafikia wiki moja ajifungue. Kuna rafiki walifanya mambo ya pesa, akamletea hiyo pesa. Wakati alipokuja kwa nyumba yao kuacha hiyo pesa, akaacha ile roho ya mauti, ya mauti. Kitu nilichopenda ni nini? Kuna kitu ninataka niwaambie. Kitu nilichopenda ni nini? Huyu dada na nduku hata walikuwa busy, lakini walikuwa wanaenda kanisa. Sasa ilifika wakati hawaenda kanisa tena. Ukifika viwango unaona maombi inapunguka. Acha nikuambie, wamesha kutawala. Kwa sababu maombi yanatusogeza na Mungu. Wakati wao ombi, shetani anakusogeza, kwa sababu anapokuja anakuja na nia mbaya, anakuwa na mipango mbaya. We umekuwa chombo ya kutumia. Maroho inatembea hivi. Ninahubiri hapa, haiwezi kuingia kwako kwa sababu uko mbali na Mungu. Lakini kama uko karibu na Mungu, kuna kitu unagusa, sema hii ninaacha, hii Mungu ameniona, hii Mungu amenitabiria, huyu ni mimi, wanasema. Siku dada wamekaa miezi miwili, mume na mke awaende tena kanisa. Ule bwana akakuja sasa na hiyo pesa, akaacha na ile roho. Wiki moja walipoenda, akaenda akazaa. Baada ya kutoka kuzaa na mtoto na mama akakufa. Ameacha mtoto na siku 7 akakufa hivyo. Mwanaume akabaki kama msichana saike kwa hapa, akakufa. Mama akakufa, mwanaume akabaki, ndio akaanza kutafuta sasa mwingine. Yule ameenda kutafuta aviende sawa. Sasa mwanaume amejipata hadi deni, kulibaki ajitoe uhai. Kwa sababu gani? Ule mke ambaye alikuja kuoa anamlani mume. Mume wako na mlani, hamuko roho moja, hamuko na upendo. Hata amekukosea, ongea mazuri, kwa sababu ni mume wako. Kama ujue dhamana ya mume, ulize wale wanalala peke yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo hiyo vita inakuja katika maisha yetu wakati haujitambue, kwa sababu dhambi yote mwisho ni mauti. Kuna watu wanatembea wameshakufa kabisa, hawana imani. Hata nikihubiri imani, ukisikia imani hawaamini, hawaamini itendekaje, kwa sababu umeshakufa. Tukache tu, tukache yote, wameshaharibu. Halo, lakini mimi ninajua Yesu alikuja kuleta uhai. Ukiamini tu kwa maisha yako, hakipata fasi kwa maisha yako, hakipata fasi kwa kinywa chako, uhai unarejea, kilichokufa kinafufuliwa, wanarejesha vyote. Ijapo waliacha roho ya mauti inaondolewa, yeye anaachilia uhai. Pokea kwa jina la Yesu. Warumi 6:22-23.
Kitabu cha Warumi mlango wa 6 mstari ndogo ni 22 hadi 23. Lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi Na kufanywa watumwa wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Wakati umekiri, umeweka mbali na dhambi, umekuwa mtumwa. Hapo mtu amenyelewa. Mtumwa ni nani? Ni mtu anaotumika kwa faida ya ule aliyomwajiri. Hey, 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 hey. Ule alioniita mimi nimeshakuwa mtumwa. Tumika, yeye atakulipa. Mtafute, yeye atakusikia, atakuonekania. Mtumikie na nguvu zako zote.
Amen.
Hapo umeshakuwa mbali na dhambi. Ni nini umebakisha? Kuomba ni shida, kuja kanisa ni shida, kutembea muoga wa Mungu ni shida. Ni nini? Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, mimi ni Mkristo, mimi ni mtoto wa Baba. Mungu Yesu ako ndani mwako na neno liko ndani mwako. Ikikuwa ndani mwako, dhambi inaenda mbali. Ni ngumu kufanya dhambi, eh? Ni ngumu, lakini hao ye kwake ni normal, ni sawa, hana mipaka, hana aibu, hana uoga, hana nini. Akisimama hapo anakochoa, watu wanaangalia, najua kwamba watoto wanakuja, yaogopi. Amen. Ogopi. Kuna nini? Yameshakula vitu vyake, anaanza kuongea kwa sababu kuna uungu, kuna mamlaka ingine.
Na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele, katika Kristo Yesu.
Mshahara wa dhambi ni mauti, uzima wa milele Katika Kristo Yesu. Ninatabiria mtu mmoja kwa jina la Yesu. Yesu apate makao ndani ya moyo wako, neno lake liingie ndani mwako. Yesu apate makao ndani ya moyo wako, neno lake likaa ndani mwako. Yesu apate nafasi ndani ya moyo wako, na neno lake likaa ndani mwako. Dhambi inaenda mbali. Unajua dhambi ni nini? Ni giza. Na Yesu ni nini? Ni nuru. Kwa hiyo kuna watu wanakimbilia vitu kwa kufuata dhambi. Hawezi kupata kitu kwa njia inayofaa, inatakiwa dhambi ndiye apate mlango. Lakini anokuwa na Yesu ni nuru. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 119 na 105, neno lake ni taa. Amen. Yeah. Ni taa ya miguu. Kwa hiyo wewe unatangulisha taa, ni kumaanisha huku wazi, popote unapopita unaonekana. Wewe si cha usiku. Heri utembee na mapacho, utembee na nguo imeraruka, lakini uko ndani ya nuru, kuliko kuvaa suti ya bei lakini uko kwa giza. Kuvaa mavazi lakini tembesha gari mzuri, cheo mzuri, lakini uko kwa giza. Vyote ni vya muda. Amen. Vyote ni vya muda. Nuru ikuangazie. Anokuwa katika nuru inawangazia. Ndio kwa maana Yesu anakuja kuzungumzia katika kitabu ya Marko 16:17 ya kwamba yote anaoamini, ishara hii itaambatana na hawa, ishara hii itaambatana na hao. Ni wanani? Wanaotembea na nuru. Nuru mbele, ishara, miujiza, baraka, mafanikio yanakufuata nyuma. Si wewe wa kuvifuata ili uingie kwa dhambi, lakini nuru unayofuata, hivi vitu vinakufuata kwa sababu wewe uko katika nuru. Unaona mali inakufuata, pesa zinakufuata, wewe umekaa tu zinakufuata.
Ndoa inakufuata mahali uliko, kazi inakufuata mahali uliko, inakufuata kwa sababu katika nuru. Connection inakufuata. Inakufuata mahali umekaa. Hautaenda kutafuta mtu na uongo, lakini inakufuata mahali uliko, kwa sababu neno la Mungu ni nuru. Inapoikaa ndani mwako unaangaza popote. Mahali watu wako kwa giza, wewe ukifika mahali pale ukweli unaonekana, nuru inaonekana, ukweli unaonekana, nuru inaonekana, amani inaonekana, baraka zinaonekana, furaha zinaonekana. Popote mtu wa neno anakanyaga nyao ya miguu yake, baraka zinabaki mahali pale. Kwa sababu unakuja unaondoa giza, unaondoa umaskini, unaondoa vifungo, unaondoa magonjwa, unaondoa, kwa sababu ndani mwako una uungu. Halo, baada ya pale ishara hii inaambatana, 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 inakufuata mwaka huu. Ishara hii, unabii unakufuata. Ni mwaka wetu wa msimu wa muruko ya mafanikio, ya kufuata mahali uliko, ya kufuata mahali uliko, ya kufuata mahali uliko. Sema nimepokea.
Pokea kwa jina la Yesu. Amen.
Kuna mtu amenielewa vizuri? Ni kumaanisha kwamba anokiri anajisogeza na Mungu ili nuru imwangazie, na unabii utakutafuta tu mahali yako, unabii utakutafuta tu mahali yako, unabii utakutafuta mahali uliko, unabii utakutafuta mahali uliko, unabii utakutafuta mahali uliko, unabii wa madhabahu, unabii wa mwaka huu inakutafuta mahali uliko. Wakati Yesu ako ndani mwako, neno lake ndani mwako, unabii unakufuata, unabii unakufuata, unabii unakufuata. Pokea
Pokea kwa jina la Yesu.
Kwa maana tuko katika maombi, ndipo tutaomba lolote tunalotaka. Kwa sababu gani? Tunajitoa. Kuna watu wamejitoa kweli, eh? Ama hapana, mimi nakuwaka na magonjwa fulani, mimi siwezi kujitoa. Nikijaribu hata siku mbili nasikia kitu kwa mwazi yangu. Wewe mbaki tu, lakini ngoja uone wanaojitoa, kwa sababu kitu ya Mungu iko ndani mwao. Ni kwa sababu Mungu anawajua. Nuru ya Bwana iwaangazie. Miujiza ni sehemu yao. Sisi hatufuate miujiza, inatufuata. Sisi hatufuate unabii. Hapana, mimi niko katika nuru. Siri ni niache dhambi, nimsogelee Bwana. Kwa hiyo nakuwa na uzima, kazi yangu inafufuka, maisha yangu inafufuka, huduma yangu inafufuka, maisha yangu inafufuka. Nuru inapokuangazia, roho ya mauti haiko kwa kazi yako. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Sasa ninamalizia hapa ya kwamba kwa ajili ishara ikuwe, kuna mabonde unapitia, lakini usiogope. Kuna moto itawaka, hiyo unapita katika dhahabu moto ili ukuwe dhamana, kwa ajili watu wajue dhamana yako kupitia mabonde, kupitia soma Zaburi 23, 23, 1 2 3 4 5 6, endapo Zaburi 23. Sikiliza vile maandiko inasema. Nimemalizia hapo, nimemalizia hapo kabisa. Ishara hii itaambatana na hao. Bwana Yesu apewe sifa. Hii inatufuata, lakini nuru inapotuangazia ni kwa ajili ya kufungua macho yetu ili tukuwe na ufunuo, lakini mabonde yako.
Amen.
Kitabu ni cha Zaburi mlango 23 kuanzia penyewe. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiyo mchungaji wangu, Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Usipungukiwe na neno la Bwana.
Amen.
Usipungukiwe na chochote.
Amen.
Hata vita ikujia, hata wakiinuka, hata wakikunenea, hata wakikutusi, usipungukiwe katika maombi.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza.
Yes. Ananilaza. Haleluya. Haleluya.
Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Haleluya. Haleluya. Mungu akuwezeshe utembee katika woga ili utukufu mrejee yeye.
Amen. Amen. Amen.
Wakati anapokutendea watu waamini ya kwamba Mungu ana uwezo ya kubeba watu chini kuikalisha na wakubwa.
Amen. Amen.
Mungu ana uwezo ya kubeba watu hawana kichwa, anawapa kichwa.
Amen.
Mungu ana uwezo ya kubeba watu hawana heshima, anawapa heshima.
Amen.
Amen.
Kwa ajili ya kuipokea inatakiwa yeye akuwe mchungaji wako.
Amen.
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 Mungu akuwe nani? Mchungaji wangu. Kwa hiyo mchungaji ana mafunzo anaokufunza.
Amen.
Ana mafunzo, ana sheria, ana mipaka, kwa sababu amekupa kitu. Amen.
Amen.
Hiyo kitu kitunze na akili sana. Usijidharau kwa sababu umejipata mwiyo hali, lakini una kitu ambacho watu hawana nayo.
Amen.
Ndio kwa maana wamekukataa, ndio kwa maana wanakuongelea, ndio kwa maana wanakupiga vita, ndio kwa maana wanakusengenya, ndio kwa maana wameinuka, ndio kwa maana una kitu ambacho wao hawana.
Amen.
Acha nikwambie, wamejenga ni sawa, lakini wewe una kitu kimezidi mijengo kabisa.
Amen.
Acha nikwambie, wao wana magari ni sawa, lakini una kitu kimezidi magari.
Amen.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti.
Ni kumaanisha kwamba kuna mapito tutapitia, kuna bonde ambayo tutapitia, lakini kama vile Yesu Kristo ni uhai, iko ndani mwako, wewe waweze kufa. Kwa nini?
Amen.
Kwa nini?
Amen.
Kwa nini?
Amen.
Yeye analeta uzima, aweze kufa.
Amen.
Utapitia lakini utavuka.
Amen.
Utayaona lakini utakuwa mshindi.
Amen.
Amen.
Watainuka lakini utawaangusha.
Amen.
Amen.
Inua mkono juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Wote wanaoinuka
wote walioinuka
wanaoinuka
mwaka huu
mwaka huu
mwaka huu
wanaanguka kwa
wanaanguka
wanaanguka kwa jina la
jina la Yesu.
jina la Yesu.
Yesu. Sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, siri ninaokupa ni hii. Tunaingia kwa baraka zetu, si ndivyo? Unaingia kwa unabii wako. Msimu wetu wa muruko ya mafanikio, si ndivyo? Unaingia kabisa, watakuona umeruka, umeingia. Sasa sikiliza, kwa ajili we kuingia, ha? Angalia kwanza mbele, ni wanani unakuta uondo. Amen.
Amen.
Unaruka unaingia, ni nini ambacho kimekutangulia? Ondoa.
Amen.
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 Kuna mtu anatamani kuingia kwa unabii wake. Sasa angalia ni nini kimekutangulia. Akipika mateka kiondoke.
Amen.
Basi usipoondoa ndio itakudunga, ndio itakukata, itakuwa kizuizi.
Amen.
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 Unaweza kubarikiwa, watu wameona baraka, lakini ni mwiba. Unaweza kufaulu, watu wameona kwamba unaendelea, lakini ni kisu. Musa anaambia Wanaisraeli kabisa, tunataka tuingie Kanaani kabisa, mtaingia, na kabla muingie mupige kura, Mchague kila familia, wale wako wengi wachukue wingi, wale wako wachache wachukue vichache, na kila mtu atafute sehemu yake kulingana wingi wenu. Lakini kwa ajili nyinyi kufaulu kuishi na amani, inatakiwa wale mnayokuta muwahamishe.
Amen.
Numbers 33, 54, 55. Ninamaliza hiyo, ndio nitaendelesha nayo tena kesho, kwa sababu kesho ndio tutaomba kabisa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unajua vile tumeanza na wewe Sunday, vile Monday, vile tulianza Monday, leo Tuesday, kesho tunaiombea. Muona vile mimi nimewapeleka, utaiombea na usiku Mungu ananyongezee tena kesho ndio tutaachilia fire. Inatakiwa tuishi sasa demonstration kabisa. Chochote ambacho kilichopangwa na kuweka ili wakati unapofanikiwa kikuwe miba, inatakiwa kiondoke. Si vema ubarikiwe ili urudi tena nyuma. Unapata kazi, kuna kuwa wachifu ambayo wanakuinukia ili ufukuzwe. Hapana. Inatakiwa ukute wachifu ambayo utawahubiri. Singefika mahali hapa, nimefika mahali hapa kwa maombi, na ule chifu anakufuata anasema na mimi ninataka.
Amen. Amen.
Inatakiwa ifanyike hivyo.
Amen.
Numbers 33, 54, 55.
Numbers